Sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi Mr. Speaker. Mimi nitaanza na ile mambo ya kuenda kuombeleza vijana wetu walikufa. Mr. Speaker, wao vijana wenye walikufa, hii government ndio iliua hao vijana. Sasa government lazima itoe security ya kulinda wenye wataenda maandamano. Na sisi siku hiyo tunaenda maandamano, tuende kuharibu kitu ya mtu. Siku hiyo tunaomboleza vijana wetu walikufia watu wengine. Unajua huyu wao watu wako kwa government wakina Opiyo Wandayi, huyu mwingine mwenye ako nini anatoka Mombasa, huyu Joho, mwingine anaitwa Oparanya, mwingine ako pale mwenye hata hana chokwa anaitwa nani Mbadi. Wao watu wa vijana walikufa kwa sababu yao. Wangekuwa vijana sasa wangekuwa kazi. Sasa siku hiyo tunaomba, hata tuombi, tuna demand siku hiyo mtoe security ya kulinda wenye wanaenda maandamano, kwa sababu wao vijana waliwakufia. Ingekuwa wao vijana sasa yule Samoei hata angekuwa kwa hiyo kiti. Sasa ingekuwa Raila Amolo Odinga, wao vijana wangetoa William Samoei kwa nini?
Baba ndiye alimsaidia.
Alimsaidia.
Baba alimsaidia.
Sasa mimi naomba government, DCI, siku hiyo kaa na bibi yako kwa nyumba, ukicheka na bibi yako na watoto wako. Mambo ya kukuja kusumbua wenye wanaenda maandamano, kaa kwa nyumba. Hao vijana waliowaendea maandamano kwa sababu mliongezwa mshahara. Ingekuwa hao sasa mshahara yenu ingekuwa duni. Same same maskari, siku hiyo kaeni kwa nyumba yenu na mabibi zenyu. Kama uko na mpango wa kando, danganya bibi yako umeenda kazi, ni kumbe umeenda kwa mpango wa kando. Siku hiyo ndio utapata freedom ya kwenda kwa mpango wa kando. Nikiingia kwa mada ya Gladys Wanga, mimi nasemanga hapa kila siku, mimi ni mtu wa Homa Bay. Mtu mwenye ametoka hapa, huyo ni Sangwenya Homa Bay. Huyu mwenye anasema mimi ndo roundabout ya Siaya. Yeye anasema mzuri, mimi ni ambulance ya Siaya. Lakini yeye na Gladys Wanga ndo wamemaliza Homa Bay. In Homa Bay kuna watu hata kwetu kuna watu hata wana choo, lakini hii pesa Gladys Wanga angepatia kila mtu kwa boma moja moja, kila mtu angekuwa na choo kwa boma. Mimi nashindwa ni choo gani najengwa na 500,000. Hadi ni choo ya ghorofa ama hii ni choo ukienda ndani unapata chai ndani, breakfast ndani, hadi unapata mshahara ndani. Bwana Gladys, wacha nikuambie kitu moja.
Oh, tako yake. Tako yake. Oh, tako yake.
Mimi nakuambia hapa.
Yo, tako yake yule.
Najua uko na goons.
Tako yake yule.
Nataka nikuambie Gladys Wanga, sisi tunakujua wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani. Hata nywele sasa mpatie milioni 1. Mtumie tu pesa ndio amekupigia TikTok, mtumie pesa enda azike mama mkwe.
Na kuna matanga.
Wacha nikuambie 2027 wale goons wako plus wewe na nywele sauce unaenda nyumbani.
Magwanga.
Na Magwanga, nataka nikuambie popote huko.
Magwanga. Oyugi Magwanga.
Popote huko toka nje.
Oyugi Magwanga.
Nataka unikimbizie huyu mama kama gari ya miraa.
Magwanga. Kasipul Kabondo oye.
Huyu mama amemaliza Homa Bay.
Oyugi Magwanga.
Iko matiti iwe wapi? Nataka nikuambie, ukitaka kujua huyu mama saa hii MP wote wamemwacha. Hata Boyd Were mwenye alikuwa ampendia, Boyd amemshikilia tu kidogo hivi. Boyd alimwambia juzi, wachana na mimi nifanye kazi, kwa sababu alikuwa anataka Boyd Were pia aibe. Boyd Were alimwambia wananchi ndio walinichagua. Na mimi nataka nikuambie, kama unajua wewe ni MP na MCA, umeshikana na ule Sangwenya Cartels, unaenda nyumbani hata wewe.
Kasipul Kabondo. Kasipul Kabondo.
Ndio kwa sababu sisi na kama mimi mtu amisi mtu wa matiti wewe baba.
Kasipul Kabondo oye. Na ndio mama yako.
Nilikuambia ndio kwa sababu mimi nasema hivi. Millie Odhiambo aliona huyu mama ataharibu Homa Bay. Ndio kwa sababu Millie Odhiambo alisema hataki mambo ya huyo mama. Huyu mama ameharibu vijana wetu Homa Bay, amepatia watoto wetu mapanga, wapige watu na mapanga. Unapata mtu ana masikio, ana mapua, mtu ni kilema.
Wanasukuma wheelbarrow.
Kwa sababu ya Gladys Wanga, mimi nataka nikuambie kama wewe Raila ndiye alikuleta, lakini raundi hakuna mwenye atakuleta. Raundi hata mimi nitatoka hapa nitaenda kukampenia Oyugi Magwanga. Na sisi tunajua Oyugi Magwanga ndio gavana Homa Bay.
Magwanga oye! Magwanga oye! Oyugi Magwanga.
Hapa Bedmos.
Kasipul Kabondo. Chunguru malo.
Bedmos ya watu. Ile noma, unaona hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay ndio unapata kwa nini? Unapata Homa Bay hapa. Hospitali ina dawa. Hapo Homa Bay unapata maiti bado inabebwa kwa jamvi. Hapa Homa Bay ndio unapata Gladys alileta hapa leo ni nyingine inaitwa Ile hii loan inaitwa aje? Nimesahau leo. Kuna loan nyingine ameleta hapa. Hii loan Hii ya kupatia mama wetu walali usiku.
Hii ya kupewa mama hii.
Wakati mama yetu wanasikia utamu, message inaingia, tunataka pesa yetu. Wakati mama yetu hata anapika, nataka niambie Gladys Wanga, unaenda nyumbani. Enda usimame huko kwenyu. Kisumu pia kuna nini?
Mara anataka kingpin.
Anachukua pesa yetu akipatia ndugu zako wa kampeni nayo.
Anataka kingpin.
Tunajua yote.
Anataka deputy.
Sasa amechukua pesa ya watu wa Homa Bay, anafanya nayo, anapatia mtu wake afanye kampeni.
Wachia Oyugi Magwanga afanye kazi yake.
Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, mkitaka muishe, mchague tena huyu mama.
Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga.
Wallahi mtaibiwa hadi stadium iliyojengwa itaisha.
Oyugi Magwanga. Kasipul Kabondo.
Omera Bedmos ya maja kure.
Kasipul Kabondo.
Bedmos iko mateni. Nikimalizia, nataka niwaambie, sisi tunataka tuseme, mnasema Orengo amejenga mochari, sisi wamejenga nini? Wamejenga nini? At least mochari mtu anaweza pelekwa. Huyu James Orengo mnadharau, James amewafaitia Wajaluo wenye mko hapa. Sasa nataka niwaulize, tukienda kwa table kama sisi jamii Wajaluo tunapeleka nani? Tunapeleka nani? Sio Orengo tunapeleka. Alafu wewe unakuja hapa na mdomo unasema James Orengo ni mjinga. Wewe kama James ni mjinga, baba yako ni mjinga mara 100. Sisi tunatambua James Orengo ndio party leader wetu. Ndio tunafuata. James Orengo ndio party leader. Ndio party leader wetu. James Orengo ndio ataenda kubagenia Wajaluo. Unaona Sifuna anafaitia Waluhya.
Baba muwacha.
Tunajua Sifuna anafaitia Waluhya.
Baba kuwa muwacha.
Bedmos.
Baba kuwa muwacha.
Ngoja.
Baba kuwa muwacha.
Bedmos, iko matini. Nikimalizia, nataka niwaambie, ukiangalia hizi jamu zote, ukipata Wakamba wako na Kalonzo, ukiangalia Kisii iko na nani? Matiang'i, ukiangalia Wakikuyu wako na Gachagua. Sasa nyinyi Wajaluo mnataka kubaki na nani? Mtabaki na mtu mwenye anaenda kutafuta Senate. Raila kwa itafuta Senate. Raila alikuwa anaenda kupigania kiti ya juu. Mimi nataka niambie Wajaluo wenye kwa hapa bado mnafuata Oburu. Mtakufa masikini nyinyi mmezoea kulala kwa gunia. Asanteni.
Kabisa.
Bwana ne.
Nani?
Ne bwana ne.
Okay, Mark na wuod nani?
Igoyo matin, ok go mang'eny ahinya.
Nani Chukua tu full vile nimeanza. Sawa, usiku nipe time. Sawa. Bwana unipe tu time nione.